Habari wapendwa wangu na karibu sana sana kwenye channel hii. Naitwa Anna Claire Shija. Kabla tujaendelea na story ya mafunzo ambayo nimeandaa kushare na nyinyi siku ya leo, nataka tu kuwaambia wale ambao mlikuwa mnahitaji kitabu kwa ajili ya kujifunza namna ya utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za sabuni na nyingine za usafi na urembo. Kitabu kiko tayari, please order kupitia namba nitakayoiacha hapo kwenye comment. Sasa kulikuwa na dada mmoja alikuwa na rafiki yake kipenzi. Nikikwambia rafiki yake kipenzi, unielewe kuwa ni rafiki yake kipenzi. Ni yule rafiki yake ambaye walikuwa wanashare kila kitu. Siri za huyu, huyu anazijua, na za huyu, huyu anazijua. Walianza urafiki wao tangu wakiwa sekondari. Ndipo walikutana kwenye shule moja huko maeneo ya Iringa. Kwa hiyo wakawa wanasoma, wakawa marafiki mpaka wanamaliza kidato cha sita, kwa sababu ilikuwa ni form 5 walipoingia mara walipokuwa wanaingia kwenye hiyo shule. Kwa hiyo wakamaliza form 6, bahati nzuri wakachagua chuo kimoja na wakakweli wakapangiwa chuo kimoja, wakaanza kufanya masomo yao. Walichagua kozi tofauti. Huyu mwingine alisoma mambo ya biashara, huyu mwingine alisoma masuala yanayohusu sheria. Kwa hiyo wakawa wanasoma, na wakati wanasoma hapo, basi mmojawapo wa hawa marafiki aliweza kupata boyfriend. Akawa na mahusiano na huyo boyfriend, na of course kwa sababu hawa ni watu ambao walikuwa wako karibu sana, hata huyu rafiki yake alikuwa anajua mambo mengi ya kuhusiana na boyfriend wake. Na hata wakati mwingine wakigombana, atashare manunguniko yake au kukasirishwa kwake na vitu fulani fulani ambao huyu boyfriend amemfanyia na kadhalika. Kwa hiyo wakawa wanaendelea hivyo, kila mtu alijua chuoni kwamba hawa ni marafiki, kila kitu walichokuwa wanakifanya walikuwa wanakifanya kwa pamoja, na hata pamoja na mmoja kupata boyfriend haikuzuia ule urafiki wao kuweza kuendelea na ule ukaribu wao kuwepo. Kwa hiyo wakaenda hivyo mpaka wakafanikiwa kuweza kugraduate, wakagraduate wote, huyo kijana pamoja na huyu dada na rafiki yake wote wakagraduate. Kwa hiyo ikabaki sasa ni harakati za kutafuta kazi. Bahati nzuri yule kijana alifanikiwa kupata kazi almost immediately, kwa sababu alikuwa ni wale vijana ambao walifanya vizuri sana katika masomo yao kiasi kwamba chuo kikamuomba kumretain abaki kama tutorial assistant katika kufundisha pale chuoni. Kwa hiyo ajira yake ikawa imepatikana automatically kwa staili hiyo. Huyu binti mwingine naye akawa ameamua kuanza kufanya biashara. Huyu ambaye boyfriend wake ndio ambaye alipata hiyo kazi ya tutorial assistant, akawa ameamua kuanza biashara wakati akisubiria kupata ajira. Kwa hiyo basi akaanza biashara, akawa anafanya vizuri katika biashara. Kwa hiyo maisha ya hawa wawili, mtu na boyfriend wake, yakaonekana kuwa yanakwenda vyema kiuchumi, na wakawa sasa wamepanga mipango ya kuweza kufunga ndoa. Na kama kawaida kwa upande huu mwingine wa huyu rafiki mtu, yeye akawa bado ndio hivyo ana struggle struggle na nini, lakini anaendelea kutafuta kazi. Kwa hiyo kwa sababu ya ukaribu mkubwa sana ambao huyu rafiki mtu alikuwa nao kwa rafiki yake, akawa ameamua kwamba katika hiyo mipango ya ndoa yeye huyu rafiki yake ndiye atakayemsimamia. Yaani kwa kizungu tunaweza kusema ndo chief brides woman, si tuseme. Hivyo yani ndo kama huku kwa Kiswahili tunasema ndo besti wake wa kwenye harusi. Kwa hiyo maandalizi pale yakaanza, mahari ikalipwa. Basi ikawa sasa umebaki ule muda wa maandalizi baada ya mahari kulipwa, kwa wanaendelea kujiandaa, kwa wanaendelea kujiandaa. Lakini sasa siku moja, wakati imepita kama miezi miwili baada ya kulipiwa mahari, akawa huyu dada amepata ajali mbaya sana ya gari. Hiyo ajali ilihusisha karibu magari matatu, na alikuwa anatoka tu katika mizunguko yake.
Ikamkuta, akawa amegongwa vibaya sana, ameumia vibaya sana, na akawa the end of the day amepata kama shida katika uti wa mgongo. Kwa hiyo baada ya kupata shida katika uti wa mgongo, of course baada ya hiyo ajali alilazwa kwa muda mrefu sana hospitalini. Sasa hapa ndio rangi halisi za rafiki yake zilipoanza kuonekana. Kwanza hakuonyesha kabisa kujali kwamba rafiki yake amepata hilo tatizo. Hospitali katika kipindi chote hicho alichokaa karibu miezi 4 hospitali, wakihangaikia namna ya kutibu hiyo shida ya uti wa mgongo iliyojitokeza kutokana na ajali, ili walau aweze hata kumanage kukaa hata kama ni kwa wheelchair, kwa sababu akamwambia swala la kutembea lenyewe haliwezekani kabisa, lakini wanachopambania ni walau awe na uwezo wa kukaa ili awe anaweza kutumia wheelchair. Kwa kipindi chote hicho alitegemea ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa rafiki yake. Alitegemea rafiki yake anaenda kumuona mara kwa mara. Alitegemea rafiki yake awe anamtia moyo. Alitegemea rafiki yake amuonyeshe upendo, ampe faraja katika wakati huo mgumu. Lakini na of course hata ingekuwa ni mimi au ni wewe, hicho ndicho ambacho ungetegemea kwa rafiki yako kipenzi, rafiki yako uliyezoeana naye, ambaye unashirikiana naye kwa kila kitu. Unatarajia kwamba ni mtu wa kwanza wa kukuonea huruma, mtu wa kwanza wa kuona kwamba unahitaji upendo, ukaribu na kusaidiwa, kwa sababu kwa asilimia kubwa haujiwezi. Lakini alipokea totally negative energy kutoka kwa huyu rafiki yake. Kwanza akawa haji kumuona, akimpigia simu, hata akitaka kuongea naye kwa simu, yani maneno ni anamjibu ya mkato mkato tu, yani hayuko interested katika kutaka hata kuongea naye. Lakini akaanza pia kuona hata yule mchumba wake sasa ambaye amekuwa engaged naye, na yeye anaanza kupunguza ukaribu kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo ikawa inamuumiza sana, inamtesa sana. Akawa anajiuliza ni nini kinatokea. Rafiki yangu haonekani, nikijaribu hata kuongea naye kwenye simu haonyeshi kuwa interested kutaka kuongea na mimi. Nikijaribu kuhangaika hivi na hivi, naona yani hana muda kabisa na mimi. Nikijaribu kumshirikisha anisaidie hiki, hana time na mimi. Kwa hiyo ikaenda hivyo, ikaenda hivyo, ikaenda hivyo. Wakati yule dada bado yupo hospitalini, akapewa taarifa na rafiki yao mwingine ambaye yeye alikuwa ni rafiki tu wa mbali. Ila huyu rafiki wa mbali ndo akawa tena amekuwa kama ndo rafiki wa karibu, tofauti na yule wa karibu aliyekuwepo mwanzoni. Yaani huyu aliyekuwa ni sio rafiki sana ndio ambaye alionyesha upendo, alionyesha ukaribu, alionyesha kujali, alionyesha huruma. Huyu rafiki yake akamwambia siku moja akiwa amekuja kumtembelea hapo hospitalini kwamba najua hizi habari zitakuumiza sana, lakini sina budi kukuambia kwa sababu nimezichunguza na nimezithibitisha. Rafiki yako fulani ameanza mahusiano na mchumba wako, na hivi fununu nilizozisikia ni kwamba wanapanga kufunga ndoa mapema iwezekanavyo. Wakati huo ni miezi 4 imeshapita akiwa yuko hospitali. Actually alikaa zaidi ya miezi 4. Kwa hiyo akawa ameanza kupatapata nafuu, ameanza kufanya mazoezi ya kukaa na nini, ndo akaja kupewa hizo taarifa. Anasema alipigwa na bumbuazi, aliumia, alisikitika, alijiuliza maswali mengi, akamwambia hapana, unanidanganya. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwamba mchumba wangu anaweza kuamua kuniacha mimi nikiwa katika hali hii, alafu aamue kwenda kumuoa rafiki yangu kipenzi, haiwezekani. Alafu kwa upande mwingine rafiki yangu ambaye mimi nimemwamini kwa miaka na miaka, siri zangu zote anazijua, kweli anaweza kuthubutu kunifanyia kitendo cha namna hii cha kwenda kuamua kuolewa na shemeji yake, ambaye mimi naweza nikamuita ni shemeji yake? Akasema hapana, siamini. Basi akamwambia mimi naomba ufuatilie kwa njia zingine, kama unaweza kuuliza watu hata kwa simu au nini, hebu jaribu kufuatilia na wewe utaupata ukweli. Basi akajaribu kufuatilia. Kweli mwisho wa siku Akathibitisha baada ya miezi 5 kupita kwamba ni kweli. Basi sasa baada ya miezi 5 ndipo akawa ametoka hospitali. Akapata ukweli kwamba ndivyo ilivyo na kwamba wameamua kufunga ndoa. Akamuuliza yule mchumba wake kwamba hizi habari nilizozisikia ni kweli, akawa anamchenga chenga tu. Hataki kumnyoshea maelezo. Lakini pia hamwambii kwamba ni hapana. Kajaribu kumuuliza rafiki yake, huyo ndo hakutaka hata kumsikiliza, akamwambia bwana mimi usinichoshe na mambo yako, kwanza sasa hivi niko busy sijui na nini na nini. Akamkatishia simu. At the end of the day wale watu walifunga ndoa. Aliumia, alilia, aliteseka akiangalia hali ya ulemavu aliyoipata, akiangalia mwanaume aliyetarajia kwamba atafunga naye ndoa amemwacha, alafu amemwoa rafiki yake. Yaani kapoteza huyo mwanaume, lakini kapoteza na rafiki yake aliyekuwa anampenda sana na aliyemshirikisha mambo mengi katika maisha yake. Hebu naomba uniambie, wewe ungekuwa katika mazingira kama haya ya huyu dada yaliyomkuta ungefanyaje? At the end of the day, maisha yakishatokea kama hivyo, hauna budi kusonga mbele. Kwa sababu hata ukikaa unajilaumu, unalia, unateseka, unalaani, unafanyaje, haitobadilisha kitu chochote. Hao ni watu wazima wameamua kufanya maamuzi yao wao wenyewe. Mimi ningekuwa napata nafasi ya kumshauri, ningesema wewe tazama mbele. Hakuna mtu aliwahi kufika mahali anakotaka kwenda kwa kuangalia nyuma. Angalia mbele, kwa sababu yaliyoko mbele ndio unaweza kuyatengeneza. Lakini yaliyoko nyuma yakiwa tayari yameshatokea, ni vigumu kuweza kuyabadilisha. Kwa hiyo atazame mbele, lakini pia inawezekana Mwenyezi Mungu amemwepushia mambo magumu na mabaya ambayo huyu mwanaume angeweza kuja kumfanyia au huyu rafiki yake angeweza kuja kumfanyia. Kwa hiyo ameamua awaondoe hao watu katika maisha yake kwa mtindo huo. Naomba unipe mawazo yako, nitapenda kuyasoma na kuinteract na nyinyi. Tunaonana tena katika video inayofuata. Bye for now.